Umeshindwa, msaada wako uko wapi? Wengi wakishashindwa wanaenda kimbilia waombezi wa manyumbani. Wengi wakishashindwa wanakimbilia waganga. Wengi wakishashindwa wanakimbilia wachawi. Lakini Oduor anasema nini? Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu uko pale mlimani. Niliambia kijana usijipe moyo. Niliambia kijana jipe moyo. God is in control. It was very hard and pain. Praise God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Just imagine uko na mke msichana ako mimba, anataka kuzaa na kazi inakatika. What do you think? Wewe unafikiria nini? Watu wanajipekuaga hadi uko na imani, uko na imani wewe kweli? Mke ako mimba, kazi inaisha na uko karibu kuzaa. Nakwambia uko na imani, nini uko na imani itoke wapi? Imani yako ni ile pesa kwa mfuko wako. Kuna wakati wa imani. Kijana mpaka analia, namwambia kwamba nyamaza kimya. Jesus is in control. Amen. Mali Yesu yuko na damu yake active, the active blood of Jesus who is Christ. Tosha. Kila kitu iko sawa. Amen. Amini tu. Leo uko wapi? Si leo uko madhabahu. Amini tu. Tena unapata kazi, unalisha mke, unalisha mtoto. Amini tu. Nadili na watu wa imani. Mimi si na matajiri, nadili na watu wa imani. Bwana sifiwe. Nadili na watu wa imani. Watu wa imani ndio wananisaidia kazi, lakini matajiri wa kufuata pesa hawezi kunisaidia kazi. Leo nafurahia, naombea mtoto wa Praise ndani ya madhabahu. Tena youth leader. Huh? Youth, yes. Amen. Yes, Bwana asifiwe. Namwombea kwa madhabahu leo. And let me tell you, you did me very proud wakati wote nilikuwa nyumbani. Youth in the youth praise and worship praise, mmefanya kazi mzuri. Sijasikia manunguniko, oh kanisa, oh mtu amesema, oh sijui alitendeka. Kanisa liko vile mimi nakuanga, liko namna hiyo. And that is the work of God. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi ambayo nataka iwe namna hiyo. Because I'm here to produce servants. Niko hapa kuzaa watoto wa kiroho. Hata leo asubuhi hapa nikiwa hapa nakemea pepo pande hii, mwingine nakemea pande hii, nasema oh God, kumbe hapa unazaa, kumbe hapa unazalisha, kumbe unazalisha vipawa hapa. Sema amen. Kumbe hapa unazalisha vipawa. Haleluya. Moyo wangu umefurahi. Moyo wangu umefurahi kwa kijana yangu. Nilipewa na mama yake hapa kwa kita, akaniambia pastor, huyu mtoto nimekupa mlee. Mama yake, huyu mtoto nimekupa mlee. Na mimi nikamwambia mama, sina mali, lakini akinisongea nitamlea, kwa maana jukumu langu na haki yangu ni kulea. Bwana asifiwe. So huyu mtoto nimefurahishwa naye. Na.